Mwendo wa kasi na uzembe wa makusudi wa madereva wa mkoa wa Kaskazini Unguja ndio sababu kubwa inayochangia kuongezeka kwa ajali za barabarani katika mkoa huo. Kutoka tujiunge na Hadia Kombo kwa taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Hassan Mohamed Msangi ameeleza hayo alipokuwa akizungumza na ZBC kufuatia kuongezeka kwa ajali kwa kipindi cha mwezi mmoja tokea kuanza kwa mwaka 2016. Kamanda Msangi amewataka madereva kuheshimu sheria za barabarani pamoja na kuzitekeleza bila kushurutishwa ili kuokoa maisha ya watumiaji wa barabara. Aidha, amewataka abiria kutowafumbia macho madereva wazembe na badala yake kuripoti mambo ambayo yanafanywa na madereva na utingo wa gari ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima.
Polisi limekuwa na operation mbalimbali barabarani kwa kutumia askari wake wote. Na tuna jumla ya ajali 10. Katika hizo ajali za vifo ni 3 na watu waliofariki ni 3. Kuna wanaume wawili na watoto mmoja wa kike. Na ajali zilizosababisha majeruhi ni 7, watu waliojeruhiwa ni 24, wanaume 18, wanawake 3, watoto wa kiume wawili na mtoto wa kike mmoja. Kwa hiyo hizi ziko chini ya upelelezi kwa hatua nyingine za kimahakama, na kesi hizo niseme kwamba katika hizo 10 Kaskazini A zilikuwepo kesi 2, matukio mawili, na wilaya Kaskazini B yalikuwepo ajali 8.
Matukio ya ajali za barabarani kwa mkoa wa Kaskazini Unguja yanachangiwa na ukiukwaji wa sheria za barabarani, mwendo wa kasi na ujazaji wa abiria kupita kiasi, jambo ambalo linakuwa sugu kwa madereva na utingo. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.